Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuwafahamu wapinzani wao ambao wataenda kukutana nao hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ni kundi A ambalo mara baada ya kutajia kundi hili nitakutajia uchambuzi wa Hansrafael Mombeki kwa aina ya timu ambazo zitaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Group A ambalo ndo yuko Simba Sports Club kutoka Tanzania, ni wapinzani wake ni hawa hapa, ni CS Sfaxien kutoka Tunisia, lakini CS Constantine kutoka Algeria pamoja na FC Bravos kutoka Angola. Hili ndo kundi la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo wataenda kupambana nao katika hatua ya makundi, kupambana kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hansrafael Mombeki ameweza kutoa tathmini yake. Hansrafael Mombeki ameweza kutoa tathmini yake fupi kuhusiana na vilabu hivi ambavyo vinaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya kwanza hii wapinzani CS Sfaxien ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, wamefika nusu fainali mara mbili CAF Champions League. Hii wapinzani wa kwanza CS Sfaxien ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho na wamefika nusu fainali mara mbili CAF Champions League. Lakini wapinzani hao wa pili CS Constantine ni bingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja CAF Champions League. CS Constantine ni bingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja CAF Champions League. Lakini hawa wapinzani watatu ambao ni Bravo, hawa Bravo wao ni mara ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa, na hapa wapinzani sahihi wa Simba kwa upande wa Hansrafael Mombeki ni CS Constantine pamoja na CS Sfaxien. Hawa ndio wapinzani ambao wanaonekana kuwa hatari kwa Simba kwa upande wa uchambuzi wa Hansrafael Mombeki. Lakini tunafahamu ya kwamba katika kundi hili la wekundu wa Msimbazi Simba yako makundi manne ambao ni Group A, Group B, Group C pamoja na Group D. Group B yenyewe imembeba RS Berkane ambaye wapinzani wake watakuwa ni Stade de Malien, Stellenbosch, lakini pia CD Luanda. Lakini Group C kuna USM Alger, kuna ASEC Mimosas, kuna ASC Jaraaf, kuna Orapa United. Lakini kwa upande wa kundi D kuna Zamalek, kuna Al Masry, kuna Enyimba pamoja na Black Bulls. Haya ndo makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu wa 2024 2025 hatua ya makundi kuhakikisha kwamba wanapambana kwenda hatua ya robo finali. Group A ambao wako Simba, Group B, Group C pamoja na Group D. Tuambie tathmini yako kwa namna ambavyo umeona wapinzani kwa kile ambacho amekizungumza Hansrafael Mombeki. Tunazungumzia timu ambayo imekwisha kufika, imechukua makombe mara tatu mfululizo kama ambavyo amezungumza Hansrafael, no, mara tatu ambayo imekwisha kuchukua kombe mara tatu ambayo imezungumzwa hapo. Timu ya kwanza ambayo ni CS Sfaxien ambayo imekuwa bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho na wamefika nusu fainali mara mbili CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kuna CS Constantine ambaye ni bingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja CAF Champions League. Lakini pia hawa Bravo ambao wao ndio mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.